Bana, unakumbuka vizuri kabisa kipindi ambacho Whozu anaanzisha mahusiano na Wema Sepetu, ilikuwa ni mwaka 2022 mwishoni pale. Kuna interview mbalimbali ambazo Whozu alikuwa anafanyiwa, na unajua tatizo la Wema kutokuwa na mtoto ni tatizo ambalo amekuwa nalo kwa muda mrefu sasa, na hadi sasa hivi bado hajabahatika. Lakini leo hii kuna kitu ambacho ametushtua kidogo, na pengine watu wengi wanahisi labda pengine huyu ni mtoto wa Whozu pamoja na Wema Sepetu. Bana, kuna picha ambayo ameposti Wema Sepetu, lakini pia kama unakumbuka vizuri kuna interview ambayo alifanyiwa Whozu, akasema kwamba atajitahidi sana kuhakikisha kwamba Wema anajifungua, na of course Wema ni mtu ambaye anatamani sana siku moja kubahatika kushika ujauzito. Hilo ni jambo ambalo anatamani sana, na amekuwa akiposti mara nyingi watoto. Unajua mara nyingi sana Wema, tunajua Tanzania namna gani ambavyo anapenda watoto, anawajali watoto. Mara nyingi sana ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakutana na picha mbalimbali ambazo ameposti watoto na vitu kama hivyo. Hivyo ndio maana mara nyingi sana Watanzania wanamwambia Wema Sepetu aweze kubahatika kupata mtoto. Sasa leo hii kuna hapa picha nzuri kabisa ambayo imepostiwa na Wema Sepetu, na hapa chini ameandika nyie. Hii ni wazi kabisa kwamba anatamani kupata mtoto wa namna hii hapa, na amemposti mtoto huyu kwa sababu ameona ni kama anafanana kidogo na Whozu, rangi na vitu kama hivyo, lakini lips zake hapa ni kama anafanana na Wema Sepetu, ndio maana amemposti mtoto huyu, na ana imagine kwamba pengine angebahatika kupata mtoto, basi moja kwa moja mtoto huyu angefanania kidogo kama hivi. Na hilo ni jambo ambalo sasa hivi Wema anatamani sana kubahatika kupata mtoto na Whozu, kwa sababu wamedumu kwa muda mrefu na wanapendana sana. Sasa anachoomba sasa hivi ni yeye kubahatika kupata mtoto na Whozu. Hilo ndo jambo ambalo Wema Sepetu analiomba sana kwa sasa hivi. Basi Watanzania tuendelee kumwombea Wema Sepetu aje kubahatika kupata mtoto, litakuwa ni jambo la furaha, lakini pia litakuwa ni jambo jema sana kwake. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.